Kilaka. Wengi sana wanakuita Kilaka mzee Vilasta, ila mimi bwana nakuita mzee wa kuzulula. Yaani wewe jamaa nikazululaji, nikazululaji, nikazululaji mpaka muda mwingine huwa nakufuata huko kwenye kuzulula. Ndio maana hata juzi tukaona mauaji ya wale watoto wawili, ila nisingekuwa na wewe nisingeona. Ila tuachane na hayo. Nilikuwa naomba twende kwenye uwanja wa adhabu, maana yule mgeni ambaye amemsumbua Bantu kwa kipindi hicho chote, amemuhangaisha, amemshikashika mashavu, amemvutavuta we mpaka Bantu kale kamsema aliko anasema, akawa anashindwa kukasema, akawa anafanya Leo amemshika. Sasa wewe vuta taswira, ni adhabu gani huyo mgeni anaenda kupewa? Ni adhabu gani huyo mgeni anaenda kupata? Twende tukajishuhudia kwa macho yetu mawili, mimi na wewe, ni adhabu gani huyo mgeni anaenda kupata? Twende, hebu twende tukaangalie kwa awamu nyingine damu zinavyomwagika. Haya, twende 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 twende.
Sawa, tuondoke.
Mbona unipi changamoto ya kuniuliza maswali? Nipe changamoto niulize maswali. Huyo mgeni yupoje yupoje? Alafu mimi ninakaa ubuyu nikupe vizuri habari za umbea umbea. Hata niulize maswali. Niulize.
Kisogo! Nakubali kubali, nakubali kubali. Wewe unataka tuzungumzie nini tena hapa? Ni kitu gani unataka tukizungumzie? Inamaanisha umbea wako wote hujui kwamba mimi nishaamua kuwa kama mbuzi. Hujui kama mimi ukinipeleka huku naenda hutambui. Tena wewe ni mbea mbea, lakini umeshindwa hata kuniletea habari kwamba ndugu yangu, dada yangu, mjomba wangu, dada yake yuko wapi hivi. Mbona mnataka nilie? Haya sawa, nalia. Nalia. Nalia ili mfurahi.
Maskini maskini maskini. Yaani ameongea kwa uchungu. Yaani maneno yake yamenifanya nimelegea. Hapa nikiendelea kuongea naye nisije nikala hata ngumi ya uso pa, afu nikafanana babu yangu.
Kisogo, tunaondoka au tutaendelea kuzungumzia upuuzi ambao unaendelea kwenye hiki kijiji?
Tunaondoka, ila nilikuwa naomba tangulia wewe, tangulia. Huyu jamaa alipofikia nitembee kwa tahadhari, asije akanibaka njiani. Na hii sura ya mama.
Ikombe, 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 Ikombe.
Hidaya, leo ndo siku yangu ya mwisho kwenda kufanya mauaji katika kijiji cha Ikombe. Nimechoka sana kufanya mauaji katika kijiji cha Ikombe. Nahitaji kubaki niendelee kumlea mwanangu.
Sema Chindu, ukianza kuzungumzia habari za mauaji, mimi mwenyewe huwa najisikia vibaya sana. Lakini nakosa neno kwa sababu inakubidi ufanye. Najua unafanya sio kwa mapenzi yako. Chindu, nataka uniambie. Umezungumzia habari za kurudi kuja kumlea mwanao. Nataka uniambie huyo mtoto utalia na Malkia au na mimi?
Hilo lisikupe shaka. Kwa kuwa mimi najua thamani yako wewe katika malezi ya mwanangu, na najua una umuhimu gani kwenye malezi ya mwanangu. Kwa hilo ondoa shaka kabisa, niachie mimi.
Sawa, lakini si unajua kwamba nakupenda. Sitamani baada ya haya yote malipo yangu ikawa ni kilio. Niahidi kwamba huwezi kuniacha.
Kuhusu hilo ondoa shaka Hidaya. Mimi nakupenda sana na siko tayari baya lolote lile likukute. Na ndio maana hata Malkia alipotaka kutushtukia mimi na wewe, nilijitahidi kuweka ukaribu naye ili mradi tu asijue kinachoendelea baina yangu mimi na wewe.
Sawa, alafu kumbuke ukitoka huko mimi nataka zawadi. Haijalishi umetoka kwenye mauaji au wapi. Mimi nataka zawadi na kuamini.
Kuhusu zawadi, wewe hata usijali. Nitajitahidi nikiwahi kutoka nitaenda kukufuatia.
Usichelewe basi.
Kadhaa nimekukataza kufanya hivyo.
Wanakijiji wangu wa kijiji cha Ikombe, najua sasa mmekuwa wazoefu na matukio haya ya mikusanyiko ya ajabu ambayo yamekuwa yakitokea punde na punde na punde. Najua kuna mambo mengi sana yametokea hapa Ikombe, yalikuwa yakituumiza na kututia wasiwasi. Kila mmoja alikuwa anajaribu kumjua ni nani ambaye anaweza akawa chanzo cha haya yote yaliyokuwa yanatokea hapa Ikombe. Wengi walikuwa wakizusha, wengine anayesababisha vifo labda ni Bantu. Huenda hata wewe mtabibu alikuwa akijua ni wewe unasababisha vifo kwenye kijiji kizuri hiki cha Ikombe. Hapana, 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 hapana. Tulitoa tamko la kuto kuingia katika kijiji hiki cha Ikombe, na watu walikuwa wanataka tu kuingia. Mgeni yule ambaye tulikuwa tunamtafuta kwa muda mrefu sana ni huyu ambaye mnamuona hapo mbele yenu. Mgeni huyo amesababisha njaa, vifo vya watoto wadogo, vifo vya kila mmoja mmoja aliyepotelewa na ndugu. Chanzo ni mgeni huyu.
Ndio.
Mimi kama kiongozi wenu amenisikitisha sana, amewashindisha njaa. Matukio mengi machafu, matukio yenye laana, matukio mabovu yanayonuka uchafu ameyasababisha huyu. Sasa nilikuwa nafikiria ni adhabu gani ambayo anaweza tu akafa vizuri. Kuna adhabu zingine mtu inatakiwa apate mwanga aone giza, giza aone mwanga. Yani ni kuchanganyikiwa, yani ni kuchanganyikiwa, yani ni ubaya sana. Nataka apate kifo kimoja ambacho hakuna yeyote duniani ambaye aliwahi kufa. Yani afe ku. Afe vibaya. Inatakiwa afe vibaya. Nimefikiria sana usiku, lakini nikashindwa afaje. Tutamkata tu kichwa.
Alafu sheria za huu mchezo si unazijua?
Nazijua.
Kikidondokea tu kwako na kupiga kofi la nguvu mpaka utashangaa. Ya, tunaanza. Tule tule
Tule tule tumbakishie baba, tumbakishie baba, tule tumbakishie baba, tumbakishie.
tule tule.
Kwa hiyo mdogo Hidaya unanipiga, ndamwambia baba mimi.
Usimwambie bana. Alafu Chuma, unajua mimi na wewe tumeishi kwa muda mrefu sana. Najua unanipenda na mimi nakupenda pia. Kitu ambacho nilikuwa nataka kuongea ni kwamba mimi nataka nikuhakikishie, yaani siwezi kukuacha wewe pamoja na babako, yaani mpaka siku mimi nitakayokuja kufa. Yaani nakupenda wewe pamoja na babako, au wewe hautaki mimi niwe mamako?
Mamangu.
Eh.
Mamangu mimi yupo.
Chuma, mimi nimekulea wewe tangu ukiwa mdogo sana, najua unalijua hilo. Halafu nataka nikuhakikishie kwamba nitahakikisha usalama wako hadi tone la mwisho la maisha yangu. Mimi na wewe, yani sikuachi wewe pamoja na babako.
Unipenda mimi na babangu?
Eh.
Mdogo na mimi nakupenda.
Kama unanipenda njoo tuendelee kucheza huo mchezo tena.
Haya.
Sawa.
Ila ukinipiga tena mimi namwambia baba.
Ukicheza utani utani tena kinakudunda. Ah, usimwambie bwana. Bora umwambie babako kuliko kumwambia yule mamako, ataniua mimi. Tumbakishie baba. Tumbakishie.
Tumbakishie baba. Tule tumbakishie baba. Tule tule tumbaki.
Umeona tena? Sio kanisemea kwa babako, mimi naogopa ngumu.
Nilikuwa nakutania.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja Choma. Mimi nimechoka. Nimechoka. Sasa niende huko chini nikakubebee maji. Nitakiwa uoge. Si unajua una siku mbili hujaoga.
Kweli mama.
Nikakubebee maji afu babako atakupeleka kuoga, sawa?
Haya.
Haya. Usitoke hapa. Umesikia?
Sitoki.
Usiondoke na mtu yoyote akikuita hapa usiitike.
Sitoki. Kama baba.
Akija babako sawa. Yaani mtu yoyote yule akija tofauti na babako usiitike. Umesikia?
Haya mama mdogo.
Usio kaondoka ukaniletea kesi mimi hapa.
Haya.
Sawa. Nikukusanyia unacheza mwenyewe?
Nacheza peke yangu.
Haya, sawa. Haya, basi baadaye.
Haya.
Tugonge basi. Haya.
Kula kula umbakishie baba. Kula umbakishie baba.
Hakuna cha bantu. Adhabu hii inampasa yeye aliyetamani, na kama aliweza kufanikiwa kuingia Ikombe, basi kamwe katu hawezi kufanikiwa kutoka kwenye kijiji imara kilichojengwa kwa misingi mikubwa sana ya mizimu ya mababu na mababu. Hawezi kufanikiwa kunyanyua hata hatua kuondoka Ikombe. Nataka kuongelea sana kuhusu nini?
Ni kiongozi wangu anastahili adhabu kali kutoka kwa
Safi sana.
Ikombe. Ikombe.
Muda mrefu sana haujaona maji mekundu. Sasa unaweza ukajionea mwenyewe kwenye upande wa shingo hapo, huwa yanatoka maji mekundu kwa kasi sana. Hebu leo naomba uyafanye yatoke vupu, yasitoke kidogo kidogo.
Bantu ye akatwe shingo, akatwe shingo.
Vema sana.
Unajua mke wangu, siamini kilichotokea eh? Yaani sijui itakuwaje hapo.
Mimi mwenyewe hapa sielewi. Maana wote tumetimua mbio, hata sielewi ni nini kilichotokea huko.
Yaani ni kama hajatutaja. Ah, lakini hapana. Yule katutaja yule. Yule katutaja mke wangu. Kwa hiyo basi inabidi tujiandae kiakili na tujue nini tutakachoweza kukifanya, kwa sababu lazima katutaja huyu, na kama akashindwa kumuua yeye, basi lazima kifo kitatufuatia sisi na atatuua sisi yule.
Mjomba mume wangu, usiseme hivyo bana, mimi naogopa. Sasa unaanzaje kusema mambo ya vifo? Mimi mwenyewe hata mtoto mwenyewe sijamuona, afu unaanza kuninenea mambo ya vifo sasa hivi.
Hapana. Hapana mke wangu, basi usiogope. Usiogope, lakini maji tumeshavulia nguo mke wangu. Sharti kuyaoga tu. Kwa hiyo usiogope chochote. Tutajua tutafanyaje hapo.
Basi sawa. Hata sijui tunafanyeje jamani.
Ndume! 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 Hii haiwezekani. Ni kwa nini umeshindwa kulifanikisha hili? Na ukumbuke uliniahidi na ukaniambia kuwa yule ni mtoto mdogo sana. Sasa kama ni mtoto mdogo, kwa nini umeshindwa kumfanikisha? Kwa nini umeshindwa kumteketeza? Yaani ulichokifanya umetupakazia sisi na sisi hatuwezi kumuua. Eh? Kwani hauoni kama wanakijiji wataniona mimi ni dhaifu? Watauona uongozi wangu mimi kama ni udhaifu? Ndume, ni kwa nini umeamua kulifanya hili? Sikuelewi mimi. Nguvu zako unazifanyia nini? Unazipeleka wapi Ndume? Mbona mimi najitahidi kukifanya kila unachokihitaji? Najitahidi kutoa sadaka kila unavyotaka, lakini nguvu zako unazipelekea wapi? Ni kwa nini unanifanyia hivi Ndume? Eh? Huoni kama wanakijiji watakuwa wananiona mimi ni dhaifu? Ina maana mimi naongea Ndume umenikalia kimya. Umeridhika mimi ninavyopiga kelele hapa, si ndio? Sawa Ndume. Nakushukuru Ndume. Si umeamua kunikalia kimya? Mimi hapa nakupigia kelele. Sawa Ndume, nakushukuru. Nakushukuru Ndume, mimi naenda. Na najua umenisikia. Sawa Ndume.
Derek, mara nyingi nilikuona una matatizo ya akili, lakini kwa hili ninaomba nikushukuru sana kwa sababu umeokoa uhai wangu, na wakati ule nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa na nilikuwa nimeshakubali kwa yote, ila wewe umefanya mpaka muda huu mimi naongea hapa na ninaishi. Nakushukuru sana Derek.
Mara nyingi umekuwa ukiniona mimi ni mtu ambaye sina akili timamu, lakini kitu kizuri ni kwamba asiyefaa kafaa. Mimi nilikuwa nakuona wewe ni mtu bora sana kwangu, ni mtu ambaye una ustahimilivu, mvumilivu, mtu mwenye weledi. Sasa nikupongeze sana. Hata hivyo, mimi si chochote bila wewe, lakini yote heri. Nikushukuru pia, wewe umenisaidia pakubwa sana. Ni pongezi zangu za dhati kutoka katika moyo wangu. Nafurahi sana kusikia.
Usiwaze kuhusu hilo, huo ni wajibu wangu. Na hata hivyo tusherehekee kwa pamoja, kwa sababu mwisho wa haya yote umekaribia.
Yova, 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 yova. Hiyo ni ndoto ambayo nilishawahi kuiota, Na endapo ikatimia, basi itakuwa ni ndoto yangu ya kwanza kuota ambayo imetimia.
Vipi? Wamemuua?
Hawajamuua. Hajafa. Ndele. Buda atabaki kuwa Buda.